Kwani wazazi huanza kuzeeka na masikio? Ah. Ai baba, hata kama ni kuzeeka usikie sauti ikiwa mingi. Ah, I come in peace by the way. Sasa mimi nilelewa kwa familia ina TV, alafu nikinunua yangu mtoto wangu anyambia nizime. Sijasema uzime, nimesema tu upunguze sauti. Hata wewe punguze usingizi, utangoja nimalize kuona news ndo ulale. Sasa umeamua nisikapumzike na amani. You want to rest in peace? Eh, haya, thank you, niondoke. Ni sawa, utajua mimi ni Gen Z. Ngoi.
A few moments later.
Mtu anakuja, nikamkaribisha, "Karibu customer, karibu customer." Nilisikia ku ku kwa mgongo, nikashindwa ni nini kumeharibika, ni nini? Kwani niko nchi ingine?
And there will be no an escape route.
Akaniambia, "Funga kazi." Nikamuuliza, "Si ni saa 1?" Nikasikia ku.
Ah, Okumba umeamua kuniletea foreman kwa nyumba. Haunijui boss. Na kujulia wapi na sijaifanya kazi ya mjengo? Mimi si mtu wa mjengo, unaongea na waziri mkuu wa mazingira. Ati wazimu mkuu wa mazingira? Amesema waziri baba, si wazimu. Na nataka nini? Niko hapa boss kwa sababu ya majirani huku nje wana complain juu ya noise pollution kutoka kwako. Mimi nika pollute? Yes, watu wana complain na hawezi lala juu yako. Ya, kwani wamenikufia? Ah, boss, focus, hawalali juu you are causing noise pollution. Sasa tufanye aje? Utaniandika kwa list ya noise maker? Hapana, utaenda na wewe ukajibu mashtaka ndio iwe funzo kwa wengine wenye tabia kama zako. Omera, mbona sasa unataka kuanzisha kesi? Unajua tu utashindwa. Unajua before nianze kuuza miwa nilikuwa lawyer. I don't care, you are causing noise pollution na lazima hatua ichukuliwe. Nani amecomplain kwanza? Tuanzie hapo. Complainant wa kwanza si ni huyu hapa. Okumba, kumbe ni wewe umenipenda. Ni sawa. Okay, mbele ya wazimu jibu hii swali. Ni waziri boss, si wazimu. Whatever, Okumba, ni mimi nilikuwa napiga kelele ama ni TV? Ni TV. So tusikizane, ni TV iko na makosa. Lakini unajua boss, sikiza, hauko hapa. Ni mimi naongea. Okumba, nilikuwa nasikiza nini kwa TV? Ulikuwa na watch News Citizen. Very nice. So tusikizane hapa. Lolo Hassan ndo alikuwa anapiga kelele akitumia TV yangu. Lakini si ni wewe uliweka sauti mingi. So unamaanisha ningeweka sauti mbili angetangaza akiwhisper? Sijasema hivyo basi. Case closed. Lolo Hassan anaishi Kilimani, kamtafuteni na huko. Sasa unafanya kazi ikuwe ngumu. Okay, tusikizane hivi basi. No more noise pollution. Ni sawa, no more noise pollution. Thank you. Kijana, pita sasa ulale. Kwa nyumba ya nani? Eh, si tunaweza enda nayo tulale kwako mkubwa. Naona uko kwa babako, kwani kuna shida? Eh, Okumba, kuna shida? Hapana. Haya boss, ni sawa, unaweza enda, ako sawa.
Leo ndio ile siku.
Haya, sawa sawa, asanteni.
And there will be no an escape route.
Kila kitu iko sawa? Tuko sawa kabisa. Na kwani amelala haraka aje? Ah, usijali, huyu aliumwa na tsetse fly akiwa mdogo, analalanga haraka sana. In fact hata tukiongea alikuwa alala hapo kama amesimama. Umpeleke kwa kitanda. Yes, kupatie stress ako kwa babake, wewe enda ulale. Haya, sawa sawa.
Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something.